Bila shaka tunapata kumwona pale kijana Eric Omondi amekuja na jeshi lake. Tunaona mabango pale, unaweza soma na kusoma kwamba yameandikwa unga. Hii inakuambia kwamba bila shaka hawa wanaandamana kwa ajili ya maisha magumu. Eric tuone nini, tunamwona pale anaongea na polisi. Polisi ni kama anajaribu kumwambia atulie, lakini Eric Omondi bado anaendelea kuimba huku anasukuma, polisi anajaribu kuwasukuma hawa vijana ambao wana vifua kweli kweli. Hebu tuone mwisho wake kutakuwa nini. Bado tunaendelea kuona Eric licha ya kwamba kukatazwa na polisi, tunaona hata anapata nguvu zaidi, anaendelea kupiga makofi. Kwa lugha ya kimombo tunasema kwamba kuignore, anajaribu kuignore yale mambo ambayo anaambiwa na polisi. Anazidi kupiga makofi, wanazidi kuimba nyimbo zao za maandamano. Bila shaka hapo watakuwa wanaimba ule wimbo wa vijana msilale, vijana msilale. Sina uwezo wa kufika karibu, manake mimi naogopa bunduki na pia naogopa tear gas, na naona leo askari wamefika kwa haraka sana, ni kama walikuwa wamepata fununu kwamba huenda Eric na vijana wakaja hapa. Ndio hao tunazidi kuona askari wanazidi kubujika kwa nambari kubwa, wanaingia mmoja baada ya mmoja. Kuna wale ambao wanajaribu kumzungumzia Eric Omondi, lakini Eric Omondi yeye anaendelea licha kwamba anajaribu. Tunaona huyu askari anajawa na ghadhabu, anajaribu kumwongelesha, lakini Eric anamwassume. Tunapata kusoma bango pale, bei ya unga, unga umefanya nini, mafuta iko juu. Bila shaka hapa wapo katika majumba hayo, mijengo unazoona ni zile mijengo za bunge ambazo wamekuja kufanya, kwa lugha ya kawaida nitaita maandamano. Wamekuja kufanya maandamano. Eric ndio huyo anasukumwa, anajaribu kusukuma, na hao askari ambao wamejaa ghadhabu wanajaribu kumsukuma, wanajaribu kumshawishi kwamba waweze wakasikizane labda, lakini Eric ni nani? Eric anazidi kutovunjwa moyo licha ya kuona polisi. Haya, tear gas. Msikilizaji, hii ndio nimekuambia kwamba siwezi enda mahali hapa. Nimekuambia kwamba mimi naogopa bunduki na naogopa risasi. Ndio bila shaka tunaona hapa tear gas zimeanza kurushwa. Tunaona baadhi ya wananchi ambao wamekuwa eneo hili wanatoka, wale wa pikipiki wanatoka, hata wale wa magari wanajaribu kutoka mbio ili kuokoa usalama wao. Kumbuka ni katika majengo ya bunge ambapo Eric na kikosi chake wamekuja kuandamana. Endelea kutufuatilia kama bila shaka pia endelea kusubscribe ili upate.